أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم، فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب.
Aljawabul Kafi, jibu lenye kutosheleza, ni kipindi kitakachokupa jibu lenye kutosheleza juu ya masuala ya kidini na kisheria yanayokutatiza katika maisha yako. Uliza swali moja kwa moja na utajibiwa papo hapo. Swali letu la 10 anasema eti shekhe, yafaa kutumia dawa za uzazi wa mpango? Karibu sana.
Kwa ufupi ni kwamba swali zuri, kwa sababu kweli tumeingiliwa jamii yetu na fikra za kimagharibi, na mara nyingine wanatuletea misaada kwa masharti, lazima tuanzishe mipango na nini, uzazi wa mipango, na lengo lao kubwa wanatudanganya, tuambie hali za uchumi, maisha, familia, sijui nini.
Ndio. Asa. Asa.
Unaona, kukiwa na watoto wengi basi itakuwa bajeti za nchi zinashindikana na nini na nini.
Hamtaweza.
Unaona fikra kama hizi, na bahati mbaya hata ukienda mahospitali ukimpeleka mkeo, mkeo atakemewa.
Kwa nini utumii?
Kazaa watoto 6, kero kubwa. We naye unajiachia hivi wewe. We mjinga we, mwenzio ataoa ndogo ndogo.
Akuzalisha tu.
We atakugeuza tambaa tu hivi. We utaweza kulea hawa watoto? Wanamvunja nguvu kabisa, kana kwamba wapewa mafunzo ya kuwavuruga wale wanawake zetu.
Kabisa kabisa.
Unaona? Sasa kwa ujumla Uislamu unaangalia vipi swala la uzazi wa mpango?
Ndio.
Uzazi wa mpango kama ikiwa malengo yake ni uchumi, shida na dhiki, ni haramu katika Uislamu. Nasema hivi kwa sababu gani? Kulikuwa na watu zama za Mtume hawakuwa na utaalamu wa kisasa wa kuondoa vizazi.
Sahihi. Ndio.
Wasubiri mpaka mtoto kazaliwa, wenda muua kabisa. Kwa nini? Kwa kuogopa riziki. Mingi za watoto wengi itakuwa hivi hivi hivi. Basi walikuwa wakiwaua wazima wazima kabisa, wakienda kuwafukia sa Waarabu.
Asa.
Ikaja aya ya makatazo. Sasa sikiliza, aya ziko mbili ambazo zina mafunzo ni hayo, lakini yana mafunzo mawili adhim.
Tayyib.
Kwanza anasema Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala taktulu auladakum min imlaqin nahnu narzuqukum wa iyyahum, Suratul An'am aya 151.
Tayyib.
Msiwaue watoto wenu kutokana na njaa mlionayo. Mwawaua kwa sababu nyinyi mna dhiki hivi sasa.
Kwamba eti hamtaweza.
Nahnu narzuqukum, mjue sisi ndio tunawaruzuku nyinyi na wao hao watoto. Aya kwanza.
Sahihi.
Aya pili utakuta lafzi imebadilika kidogo kwa malengo maalum. Anasema Allah, wala taktulu auladakum khashyata imlaqin, hivi sasa hamna shida, lakini mwaogopa mkafikiwa na shida huko mbele.
Tayyib, sahihi.
Kwa hiyo mwaoa watoto wenu kwamba huenda mkapata shida, unaona Mkapata dhiki, njaa, unaona.
Tukapata na shida. Ndio.
Kisha Mwenyezi Mungu anasema nahnu narzuquhum, sisi twawaruzuku hawa watoto mnakaoona nyinyi kwamba watawapa dhiki, wa iyyakum, na nyinyi. Hii nayo pia ni Suratul Isra ya 31.
Tayyib.
Sasa kuonyesha kwamba ni kuzuia watoto kuzaliwa ni jambo ambalo limekataliwa katika Uislamu, bali kinyume chake Uislamu umependekeza tuzaane.
Sahihi.
Angalia Mtume anawaagizishia wanaume, anasema ankihu alwaduda alwaluda fa inni mukathirukum bikumul umama yawma alqiyama, oweni wanawake wazuri wenye kuzaa, kwani mimi nitajivuna na wingi wenu siku ya Kiyama. Kwa hiyo Uislamu umependekeza watu wazae.
Hasa sahihi.
Mlango umefunguliwa wa dharura kwamba mwanamke anazuiwa, anaruhusiwa kufanya uzazi, kuzuia uzazi au kufanya uzazi wa mpango kwa lengo maalum au kwa sababu maalum.
Ndio.
Sababu wanaoizungumza wanachuoni ya kumruhusu mwanamke kuzuia uzazi, unaona, bila kuangalia kwanza ni Ni vizuizi gani vimeruhusiwa kwa sheria ya Kiislamu?
Sahihi.
Kwamba mfano imebaini kwamba mwanamke yule kila akipata ujauzito basi hupata dhara yeye au mtoto anayezaliwa, hatimaye mtoto anafariki.
Ndio.
Kila akipata uzazi ana jambo fulani linaharibu ile mimba, dosari fulani. Kwa hiyo kwa kuchelea madhara ya nafsi yake yatakayompelekea mauti au yule mtoto, basi ruksa imetolewa.
Atumie hizo dawa.
Hiyo ya kwanza.
Ndio.
Wa mpango sasa, uzazi wa mpango, kwamba mimi mwanamke akishakuwa amejifungua leo, akishamaliza 40 zake, unaona si anajitoharisha, ina maana kwamba sasa ana uwezo wa kuzaa tena,
Ndio. Ndio. Sahihi. Hasa sahihi.
lakini akumbuke kwamba kuna wadhifa aliopewa na Mwenyezi Mungu wa kumnyonyesha mtoto, haulaini kamilaini, unaona miezi miwili iliyokamilika, miaka miwili iliyokamilika.
Tayib. Ndio.
Haulaini, hauli maanake mwaka.
Sahihi.
Sasa katika kipindi kile wakiridhiana na mumewe kwamba hebu tumpe malezi mazuri huyu mtoto, si kama wana shida, ili apate kukua vizuri, basi usikamate ujauzito, tuzuie kwa muda mpaka akishakamilisha huyu miaka miwili, basi tuendelee. Hii sababu ya kwanza wanachuoni wanaizungumza.
Mlango ufunguliwa hapo.
Sababu ya pili, ishatokea kwa mwanamke kajifungua sana. Mwanamume hampi pumzi mwanamke. Akishajifungua tu baada ya wiki mbili tatu tayari vitoto vichokoro vime. Sasa si kama wana shida ya kula, lakini tabu ya ulezi,
Shughuli.
unaona, inampa tabu yule mwanamke kuwajenga watoto wake katika tabia njema ya Kiislamu.
Ndio.
Hali namna hii pia nazo nasema zimeruhusiwa. Ole wako useme mimi nitashindwa kumsomesha, nitashindwa kumpa riziki, imekatazwa katika Uislamu. Kwa hiyo sasa tuje kwenye njia.
Ndio.
Njia ambazo zilikuwa zikitumika zama za Mtume za kuzuia katika hali kama hii uzazi, wanaita wanachuoni ni azli. Azli kama alivyosimulia sahaba mtukufu Jabir ibn Abdullah, anasema kunna na'zilu wal Qur'anu yanzil, na riwaya nyingine wama nahana nabii sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa tunafanya kupwekesha kumwaga manii yetu kwenye utupu.
Tayib.
Yaani mtu anafanya kitendo cha ndoa na mkewe, lakini ikishafikia ule wakati wa inzal, kuteremsha manii, anamwaga nje.
Afu namwaga nje. Anamwaga nje.
Hiyo ndio ilikuwa inzali, njia ya kizamani, lakini walikuwa wakiitumia masahaba katika kuepusha uzazi huo, unaona eh?
Sahihi. Na mpaka leo pia tumika. Ndio.
Kwa hiyo sasa hii ni njia mojawapo ilitumika tangu zama za wema waliotangulia.
Sahihi.
Sasa kumekuja mavumbuzi ya njia nyingi. Kuna njia mfano ya kutumia mapira kondom. Kuna njia ya kutumia loop. Mwanamke katika sehemu yake ya siri kunafungwa sehemu za uzazi, kunafungwa kitanzi, unaona eh? Kuna njia ya kutumia madawa, kama madawa fulani yalikuja Depo-Provera hapa, unaona eh?
Tayib, sahihi.
Kuna njia ambazo wamezibuni. Kuna njia ya kuangalia majira ya kudungwa, ya kuanza kuteremka mayai ya mwanamke.
Sahihi.
Kwa wale ambao wenye taaluma wajua, baada ya kujifungua mwanamke ikifika baada ya siku fulani basi ataanza, ni siku za danger days wenyewe wanasema, siku za hatari.
Tayib, sahihi.
Sasa kama wewe ni msomi mtaalamu unajiepusha, jambo ambalo wengi linawashinda hilo.
Mahesabu makali.
Jambo linawashinda. Sasa nini hukumu ya Uislamu wa kutumia vitu kama hivi?
Ndio.
Wanachuoni wanasema kwamba si vibaya kutumia, lakini sharti la msingi ni madhara. Njia yoyote ambayo inamletea dhara mwanamke au mwanamme, basi hiyo njia si sahihi.
Isiwe nje.
Kwa mfano, kumtengenezea ugumba yule mwanamke kwa kumtoa kabisa kizazi bila sababu, kwenda hospitali sasa kung'oa kizazi chake kabisa, hii ni dhara.
Kabisa kabisa.
Unaona eh? Njia nyingine ambazo wanazungumza ni dhara, madawa haya yanaharibu taratibu nzima ya system ya nani hii.
Asa
Mara nyingine mtu anatumia madawa yale yanazuia nani hii, mwisho wa yote damu inaacha kutoka kabisa,
ovaries. Mwingine anapata uvimbe.
au vimbe, kensa na vitu vingi sana.
Sahihi.
Unaona eh?
Ziko sababu nyingi wanachuo nani, nafikiri kipindi cha daktari atakujibu.
Mm.
Mwandalie nani Sheikh Dr.
Mabruk.
Mabruki na mwenziwe watengeneze kipindi kuelezea njia salama kwa mtazamo wa kiafya vile vile, kwa sababu hizi ni njia zimezuka, lakini wanazihadharisha.
Mm. Sahihi. Ndio.
Unaona eh? Kwa hiyo sasa Uislamu kwa ule msingi aliotuwekea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema la dharara wala dhirara fil Islam, hakuna kudhuru wala kudhuriana katika Uislamu.
Sahihi. Tayib.
Kwa hiyo utachagua wewe njia ambayo baada ya ushauri uliokuwa sahihi utachagua njia sahihi, na bila shaka itakuwa mfano mapira ni njia ambayo iko na salama.
Mm.
Sababu pamoja na hivyo vijana siku hizi hawataki mapira. Sasa ado hupati enjoyment bwana.
Ndio.
Unaona eh? Lakini huo ndio utakuwa ndo msimamo sahihi tuliozungumza. Wabillahi tawfiq.
Kwa hayo na mengineyo mengi, usikose kusikiliza kipindi cha Aljawabul Kafi. Tutakuwa naye Sheikh Salim Barahiyan kila siku ya Jumatano saa 3:30 za usiku na marudio yake ni siku ya Jumatatu saa 4 za asubuhi. Radio IHSAAN FM, tochi ya jamii.
لا تفتخر بالنسب، كفاك أن تخرج من دنيا الورى.